Inasemaje?
Sinagogi,
Aha. Soma tumsaidie jamani.
sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Patie maiki.
Eh.
Sinagogi maana yake ni sawa, eh?
Msikiti. Eh.
Kwa hivyo Yesu ameenda kuabudu Mungu wapi?
Msikitini.
Na wewe unaenda wapi?
Kanisani.
Na Yesu alienda wapi?
Msikitini.
Kwa hivyo wale ambao wanamfuata Yesu wanafaa waende wapi?
Msikitini.
Na wewe unamfuata Yesu?
Yesu.
Wewe unampenda Yesu?
Nampenda Yesu.
Unamfuata Yesu?
Eh.
Mbona unaenda kanisani wakati yeye mwenyewe alienda msikitini?
Nilikuwa nataka nikuulize swali.
Kabla ya kuniuliza, kwa nini unaenda kanisani wakati Yesu yuko msikitini?
Eh.
Alafu ndio niulize.
Unaona wakati yenye baba yangu alikuwa anaendanga kanisa.
Kabla babako kwenda kanisa, babako tumweke pembeni.
Eh.
Sasa ni mimi na wewe.
Eh. Eh.
Wewe waenda kuabudu kanisani na Yesu tumeona katika Biblia ameenda wapi?
Eh.
Kwa hivyo watu wa Yesu wako wapi?
Msikitini.
Tuko pamoja, eh?
Msikitini. Eh.
Ili uwe wewe ni wa Yesu unafaa uende wapi?
Msikitini.
Ili uwe wa nani?
Mwislamu.
Tuko pamoja?
Eh.
Uko tayari kuwa Muislamu ndio umfuate Yesu msikitini?
Wewe unaona?
Mimi sioni. Nione onyeshe.
Nilikuwa nataka sisi wanadamu wakati waliumbwa Adam na Hawa.
Hebu kabla uniambie Adam na Hawa.
Eh.
Tumalizane kwanza hapa. Tunasoma Biblia.
Eh.
Hapa tu ni mambo ya kichwa. Najua mambo ya Adam na Hawa, hizo ni zile vitu umesikia kwa pasta.
Eh. Eh.
Pasta wanaongea wakitumia kichwa bila kusoma maandiko. Sawa, eh? Na hiyo ndio shida, mapasta wanapoteza watu sababu kazi yao wanatumia masaa mengi sana wakiongea vitu za kichwa zao, hawasomi Biblia.
Eh. Eh.
Umeelewa vizuri, eh?
Eh.
Sasa hiyo ndio shida kubwa. Hebu rudia andiko tempatie usikie 11:29 Mathayo.
11 mstari wake ni wa 26.
Mathayo inasemaje?
11 11 26 29 inasema hivi: jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
29. Nasemaje? Ndio. Mpe maiki. Yesu asema tujifunze kwake, sawa?
Eh.
Kwa hivyo mimi na wewe inafaa kuwa wanafunzi wa nani?
Wa Yesu.
Yesu hawe ndio mwalimu.
Eh?
Yesu hawe ndio mwalimu wetu, sawa?
Eh.
Wewe unakubali kuwa mwanafunzi wa Yesu?
Eh.
Uko tayari kuwa mwanafunzi wa Yesu?
Niko tayari.
Ukisikia Yesu amesema kitu unaweza kataa?
Sitakataa.
Utafuata?
Ndafuata.
Utaamini?
Ndaamini.
Haya, mpe maiki huyo.
11:29 Mathayo.
Nishasoma hiyo. Kitabu cha Luka 3:11.
Luka au Marko, Luka 3:11.
Marko hapana, sio hiyo. Marko utamsomea baadaye.
Aya, Luka 13:11, akajibu akasema, akajibu akawaambia,
Naam. Yesu akajibu akawaambia, mwenye nini
mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
afanye nini? Mpe maiki. Hapa nimevaa nini mimi?
Eh?
Hapa nimevaa nini?
Kanzu.
Na Yesu asema yule ako na mbili ampatie yule ambaye hana nini.
Kanzu.
Wewe uko na kanzu.
Asina.
Ala. Na Yesu asema mimi nikiwa na mbili nikupe ngapi?
Eh. Moja.
Na ukivaa hiyo moja, ukipita hapa watu wa Korogocho wameona umevaa kanzu, watafikiria umekuwa nani?
Mwislamu.
Kumbe Yesu ataka uwe nani?
Mwislamu.
Saa ngapi?
Sahi.
Uko tayari?
Eh.
Eh?
Eh.
Uko tayari kuwa Muislamu bila kulazimishwa?
Eh. Si dini.
Ni dini. Mpe usikie 3:19 Qur'ani. Ni dini. Mungu asema bila wasiwasi wowote,
Bila shaka dini ya haki
bila shaka dini ya haki.
mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Patie maiki Marko. Mr. Marko.
Qur'an inasema bila shaka dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni gani?
Dini. Dini.
Rudia tena hapo, sikie tena polepole, ukitonga taratibu tu msomee.
Biblia ni moja.
Biblia ni moja, Qur'an ni moja. Twende.
Inasema hivi, bila shaka, sikiza hapa, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka. Watie maiki. Mama, habari yako? Uko salama? Karibu bwana. Haya. Qur'an inasema dini ya Mungu ya kweli ni gani?
Muislamu.
Na wewe ni mtu wa Mungu, unampenda Mungu, na dini yake imesema ni gani?
Mimi si ndio nampenda Mungu. Muislamu.
Kwa hivyo watu wanampenda Mungu waingie ndani ya dini yake inaitwaje?
Dini.
Hiyo dini ya Mungu inaitwaje?
Muislamu.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Yeah.
Saa hii uende msikitini.
Yeah, sahi. Nenda.
Na Waislamu wakienda msikitini wanaswali mara ngapi?
Mara nne.
Mara tano.
Mara tano.
Asubuhi saa 7, saa 10, 12 na saa 2.
Na saa 2.
Hiyo ni sala ya lazima, yaani lazima Muislamu aswali. Hiyo si tafadhali. Sasa utawezana?
Niko tayari.
Utawezana eh? Haya, Amir. Karibu. Mzee wetu asema atawezana. Insha Allah Taala, njoo umuongoze. Huenda kesho akawa ni mtu mzuri zaidi kuliko vile alivyo. Kesho kamkuta katika mlango wa kwanza anapata Jannatul Firdaus. Kwa hivyo inshallah kaka yetu ako tayari, ameelewa. Kwa hivyo mkaribisha katika dini inshallah.
Aya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hijabu iko wapi wewe? Mbona wenzako wamevaa hijabu? Aya, mpe maiki. Mpe maiki ustadhi.
Ananielezea mambo ya Muhammad hata walikuwa naye sijui. Hebu mueleze yule mwalimu.
Tulikuwa na kwa Kamare.
Ulikuwa?
Kwa Kamare hiyo ni yani jamii yetu kwa Kamare. Kuna jamaa mwenye alikuwa anaitwa Muhammad. Siku moja vile nilitoka huko nyumbani alikuwa amenipeleka huko hivi. Kunipeleka huko nyumbani, nikaenda nikakaa. Kukakaa kuna mahali penye tulienda tukaingia mahali pengine hivi. Hapo ndio penye hiyo shida penye ilitokea.
Okay, ampe huyo ustadhi maiki kidogo. Ustadhi, naona kama Marco Marco hivi.
Allahu alam, wallahi sijui.
Allahu aalam.
Ndio jambo ananiambia wewe.
Aya.
Unaambia mama Mtume Muhammad, yeye anajua ni yule Muhammad walikuwa ni huko Rift Valley.
Naam.
Si ni huko kwenu nyumbani?
Ni huko nyumbani.
Sina kuambia wapi Kuresoi ama Sugoi?
Mlimani.
Hebu mpe maiki.
Huko Entebbe.
Unaitwa nani kaka?
Oh, ongea na mwalimu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Michael.
Unaitwa Michael. Umeoa?
Mimi
Uko na watoto?
niko na mtoto.
Asante. Na wazee wako hai bado?
Wasidu.
Wazee, baba, mama?
Mama tu peke yake.
Bado mama peke yake.
Mama yako.
Aya, sasa umesema uko tayari kuwa Muislamu, si ndio? Sasa kuwa Muislamu ni kukubali Mungu mmoja na kukubali kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu. Sio Muhammad yule wa kule kwenu, Muhammad mtume yule wa kule Waarabuni. Ushasikia Muhammad, si ndio?
Nimesikia.
Ambaye ni nabii, si ndio?
Nabii.
Huyo ndio unakubali kwamba yeye ni nabii. Sawa? Kwa hiyo utatamka yale maneno ambayo nitatamka, utafuata vile nazungumza Kiarabu, kisha baadaye utazungumza kwa Kiswahili yake, sawa?
Sawa.
Nyosha hii kidole moja hivi.
Hivi.
Hiyo. Hiyo kidole inamaanisha nini?
Moja.
Ni moja, sio one time.
Ni moja.
Hiyo ni moja, sawa? Sasa hii kidole ukinyosha hivi inamaanisha Mungu ni.
Moja.
Sasa utafuata vile naongea, sawa? Sema bismi lahi rahman rahim.
Fitimi. Lai. Lamla. Laim.
Ashhadu an la ilaha
Ashalu. An. La ilaha Ilallah
Illa Allah wa ashhadu
wa ashhadu
anna Muhammadan Rasulullahi.
anna Muhammadan Rasulullah.
Nakiri kwa moyo,
Nakiri kwa moyo
na kukubali kwa ulimi, ya kwamba
na kubali kwa ulimi ya kwamba
kiongozi, habari baba, hai, karibu sana, ya kwamba mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja.
hapana hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki Kuabudiwa ni Mungu mmoja.
Na nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo, nakiri
Kwa moyo, kwa moyo, nakiri kwa moyo
kwa moyo, na kukubali kwa ulimi,
kwa kutamka kwa ulimi
ya kwamba
Muhammad mtume mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume
ni mtume ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu sio mwana wa Mungu.
wa Mwenyezi Mungu, si Mungu, wala si mwana wa Mungu, Sasa wewe sasa umeshakuwa Muislamu. Waislamu takbir. Sasa ushakuwa Muislamu ambayo inahitaji.